Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 7 katika mwendelezo wa kitabu hiki Sharhul Manzumati al-Bayquniyati fi Mustalah al-Hadithi libni Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Anasema Ibn Uthaymin, walau rawa insan, na lau atapokea mtu hadithan, hadithi fulani, ala wajhin, iko katika wajhi fulani, warawahu insanun akharu, na akaipokea mtu mwingine, ala wajhin, katika wajhi mwingine, yukhalifu al-awwala, wajhi huu unaenda tofauti na ule wajhi wa kwanza. Wa hadha thani, na huu wajhi wa pili, aqwa, una nguvu zaidi, fil adalati, kwenye uadilifu, au fi dhabt, au kwenye udhibiti wa yule mpokeaji, maana yake hifadhi yake ni kubwa kuliko yule mwingine. Fayakunu al-awwalu shadhan, basi inakuwa ile hadithi ya kwanza ni shadhi. Wa hadhihi qa'idatun mufidatun, na hii kanuni ni yenye faida. Tufidu al-insana, inampa faida mtu, fima, katika hali ambayo lau urida lahu hadithun, lau ataletewa hadithi, mtu lau ataletewa hadithi, fa idha nadhara fi sanadihi, atakapotazama kwenye sanadi, mtiririko wa wapokezi wa ile hadithi, wajadahu muttasilan, akaipata ule mtiririko umeungana wa wapokezi, wale wapokezi wameungana. Wawajada anna rijalahu thiqatun, na akapata wale wapokezi ni waaminifu. Walakin, lakini idha nadhara ila almatni, atakapotazama kwenye matini ya hadithi, wajadahu mukhalifan, akaipata ile hadithi inaenda tofauti na matini nyingine, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Fahina idhin, basi wakati huo, naqulu lahu, tunamwambia huyu bwana, uhkum, hukumu, bi anna hadha, ya kwamba hii hadithi laisa bisahihin, siyo sahihi, walaisa fi dhimmatika shay'un, na kwenye dhima yako wewe huna lolote, wewe sema tu hadithi hii si sahihi. Fa idha qala kaifa, sasa yule mtu atakaposema kaifa, vipi, ahkumu alayhi, nitaihukumu hii hadithi, bi annahu ghairu sahihi, ya kwamba si sahihi, wa sanaduhu muttasilun, na mtiririko wa wapokezi wa ile hadithi umeungana, wapokezi wa ile hadithi wameungana, warijaluhu thiqatu, na wale wapokezi wa ile hadithi ni waaminifu, udulun, ni waadilifu. Vipi nitaihukumu hii hadithi si sahihi? Fanaqulu lahu, basi sisi tumwambie yeye, lianna fihi illatan, hii hadithi si sahihi kwa sababu ndani ya hadithi hii illatan, kuna illa, kuna dosari. Dosari hiyo tujibu, inawajibisha, inalazimisha dhaafahu, udhaifu wa hii hadithi, wa hiya shudhudhu, na hiyo dosari ni ule ushadhu. Haya, kauluhu, kauli ya mtunzi aliposema au yu'al, au hadithi hiyo ikawa haina illa, maanahu, maana yake ay yuqdahu fihi bi'illatin, kwamba hadithi hiyo yuqdahu fihi bi'illatin, imetiwa dosari ya uwepo wa illa tamna'u qabulahu, illa hiyo inazuia kukubaliwa kwa ile hadithi. Kwa hiyo kwenye hadithi ile hakuna dosari ambayo Hakuna illa ambayo itatia kasoro, hakuna dosari ambayo itazuia kabulahu, kukubaliwa kwa ile hadithi. Fa idha wajadta fil hadithi illatan, basi pindi utakapopata kwenye hadithi kuna illa, dosari, tamna'u qabulahu, dosari hiyo itazuia au inazuia kukubaliwa kwa hiyo hadithi. Falaysa alhadithu bisahihin, basi hiyo hadithi si sahihi. Wa maana al-illati fil asli, na maana ya illa kwenye asili, hiya ni wasfun, sifa, yujibu, unaolazimisha khuruja albadani, kutoka mwili, anil i'tidali, katika hali ya usawa at-tabi'i, wa kikawaida. Kwa hiyo illa ni sifa ambayo kwa sababu ya uwepo wa hiyo illa unaulazimisha mwili kutoka katika hali ya usawa wa kawaida uliozoeleka, kwamba sasa binadamu yuko katika hali ya usawa. Ukiona leo mbona kama siko sawa, mbona kama naumwa, hiyo ndio illa. Hiyo hali inayopelekea mwili kutoka katika hali yake ya usawa wa kawaida ambao umezoeleka na mtu husika, basi hicho kilichosababisha mwili kutoka kwenye usawa tunaita illa, tatizo, dosari. Ndio utasikia mgonjwa au yule ambaye anahisi kama anaumwa, mbona kama leo mwili wangu hauko sawa, manake una dosari. Sasa dosari tunaita illa, kasoro. Walihadha, na kwa sababu hii, yuqalu, husemwa kwenye lugha ya Kiarabu, fulanun, fulani bwana, fihi illatun, ana dosari, ana kasoro, ana tatizo. Yani anakusudia kwa kauli hii annahu alilun, kwamba huyu bwana ana kasoro, ana udhaifu wa kiafya, au maridhun, au huyu bwana ni mgonjwa. Falillatu, basi illa, maradhun, ni maradhi, tamnau, ambayo yanazuia, min salamati albadani, usalama wa mwili kupatikana. Kwa hiyo kitu kinachozuia usalama wa mwili na kuutoa mwili katika hali yake ya usawa wa kawaida, hiyo tunaita dosari au kasoro au tatizo. Kwenye Kiarabu tunaita illa. Wal illatu fil hadithi, na illa kwenye hadithi, maanaha karibatun, maana yake iko karibu, min hadha, na maana hii maana ya kilugha. Wahia, na hiyo illa kwenye hadithi, wasfu ni sifa, yujibu, inayolazimisha, khuruja alhadithi, kutoka hadithi, anil qabuli, kutoka kwenye kukubaliwa. Hiyo illa inapopatikana, hadithi tayari inatoka kwenye ile daraja ya kukubaliwa. Lakini hadha shartu, lakini hii sharti ya uwepo wa illa yushtaratu fihi shartun zaidun, kuna shartiwa ndani ya sharti hii ya illa sharti ya ziada. Kuna shartiwa uwepo wa sharti ya ziada ala ma qala almuallif, kwa kulingana na alivyosema. Hiyo ziada inazidi ile sharti aliyoitaja mtunzi. Wa huwa nayo hiyo ziada, alla yu'alla alhadith bi'illatin qadihatin, isitiwe dosari hadithi, isiwe na illa hadithi na illa ambayo illa mbaya. Lianna alhaditha, kwa sababu hadithi kad yu'allu bi'illatin, inaweza ikawa na illa au inaweza ikasemwa kwamba iko na illa la takdahu fihi, illa hiyo haitii dosari. Wa hadha sayati alkalamu alayhi insha Allah, na hii yatakuja maneno kuizungumzia insha Allah. Idhan, hivyo basi, fayushtaratu lilhadithi, kuna shartiwa kwenye hadithi shurutun, sharti mbalimbali. Akhadhna minha thalathatan, tumechukua tatu miongoni mwa hizo sharti. Wahia, nazo sharti tulizozichukua hapa ambazo mtunzi amezitaja. Kwanza, ittisalu sanadi, kuungana kwa sanadi.
Mtiririko wa wapokezi wa hadithi uwe umeungana. Ya pili, an yakuna saliman, hadithi isalimike, iwe salama minashudhudhi, isalimike na ushadhi, kama tulivyoelezea ushadhi ni nini. An yakuna saliman min al-illati, isalimike hadithi kutokana na dosari alqadiha, na ya zenye kuharibu na kuleta sifa mbaya zinazopelekea sifa inayopelekea kutokubaliwa. Wala illatu alqadiha, na dosari mbaya, ikhtalafa fiha alulama, wametofautiana kwenye dosari hiyo wanachuoni, ikhtilafan kathira, tofauti nyingi. Wadhalika, na hilo, lianna, ni kwa sababu baadhi ya ulamai, baadhi ya wanachuoni, kad yara, wanaweza wakaona anna fil hadithi illatan, kwamba kwenye hadithi fulani kuna illa. Illa hiyo tujibu alqadha fihi, inapelekea kuleta dosari ndani ya hadithi ile. Wanachuoni wengine wanaweza kuona hivyo. Wa baadhum, na baadhi ya wanachuoni wengine, kad la yaraha illatan qadha, wanaweza wasione ile illa na illa mbaya yenye kutia dosari kwenye hadithi hiyo iko. Wa mithalu, kuna mfano wake, lau anna shakhsan, lau mtu dhanna anna hadha alhaditha, atadhania kwamba hii hadithi mukhalifun lima huwa arjahu minhu, inaenda tofauti na hadithi yenye nguvu kuliko hii. Laqala, na akasema yule mtu, inna hadha alhaditha shadhun, yule mtu basi atasema kama amedhania hivyo atasema hii hadithi ni shadhun. Thumma la yakbaluhu, kisha haikubali ile hadithi. Fa idha jaa akhar, atakapokuja mtu mwingine sasa, wataamala alhadith, na akaichunguza ile hadithi, wajada annahu la yukhalifuhu, akapata ile hadithi haiendi tofauti na ile hadithi, mpokezi wake ana nguvu, au haiendi kinyume na ile hadithi wa kwanza, amedhania kwamba kuna tofauti. Fabitali, basi katika hali hiyo yuhkamu bisihhati alhadithi, kutahukumiwa usahihi wa hadithi. Anna amra alillati, kwa sababu jambo hili la illa, kusema kwamba kwenye hadithi kuna illa, kuna dosari, amrun ni jambo khafiyun ambalo limefichikana. Faqad yakhfa ala al-insani wajhun, kunaweza kukafichikana kwa mtu wajhu irtifaa al-illa, namna fulani ya kuondoka kwa illa ile, fayualliluhu bihadhihi al-illa, basi akaitia illa ile hadithi kwa illa hii, sababu kwake yeye imefichikana kwamba hapa hakuna hapa illa haijaondoka. Wasayati wayati akhar, na akaja mtu mwingine, wayatabayanu lahu, ukambainikia mtu huyo wajhu irtifai illa, wajhi mwingine wa kuondoka kwa illa, fala yualliluhu, alafu asitie dosari, asitie illa ile hadithi. Kwa hiyo hilo liko, huyu akaona kuna illa, huyu akaona hakuna illa. Lidhalika qulna, na kwa sababu hiyo tumesema la budda min idafati qaidin, lazima tuongeze kifungo kidhibiti huwa nacho, an takuna al'illatu qadihatan, hiwe hiyo illa ni yenye kutia dosari, sio kama alivyosema mtunzi kwamba illa tu, kuwepo kwa illa tu peke yake kunaweza kukapelekea hadithi isiwe sahihi. Hapana, iwe hiyo illa ni yenye kutia dosari, lazima hichi kidhibiti au ziada hii tuiweke. Wala illatul qadiha, na illa yenye kutia dosari hiya ni allati, ile ambayo takunu, inakuwa fi swamimi, ndani maudhui alhadithi, ya maudhui ya hadithi. Ama allati, ama illa ambayo takunu kharijan an mawdhu'ihi, inakuwa nje ya maudhui ya hadithi, fahadhihi la takunu illatan qadiha, hii haiwi illa yenye kutia dosari. Walinadhrib ala dhalika mathalan, tupige mfano wa maneno hayo bihadithi Fudala, kwa hadithi ya Fudala ibn Ubaid radiyallahu anhu fi qissati alqilada, katika kisa cha Kidani adhahabia cha dhahabu, alati ambacho bi'at kiliuzwa bisnai ashara dinaran, kwa dinari 12. Wa dinaru, na dinar, naqdun dhahabiyun, ni pesa ya kidhahabu. Fafusilat, ile pesa dinar au zile dinari, fusilat, zikachambuliwa. Faujida, kukakutwa kukapatikana ndani, fiha, ndani yake, aktharu min 12 dinari, kuna zaidi ya dinari 12 baada ya kuchambuliwa. Fakhtalafa ruwatu, basi wanachuoni wapokezi wakatofautiana, fi miqdari thaman, katika kiwango cha thamani. Faminhum, miongoni mwao, man qala, wako waliosema 12 dinara, kwamba ni dinari 12. Wa minhum, na wengineo walisema, man qala, wako waliosema 9 dananira, dinari 9. Wa minhum man qala 10 dananir, kwamba ni dinari 10. Wa minhum man qala, na wako waliosema ghaira dhalika, kauli nyingine. Wa hadhihi al-illatu la shak, na hii illa hakuna mashaka, annaha illatu, ni illa tahuzu alhadith, inatia inaitingisha kidogo hadithi, inaleta maneno kwenye hadithi. Lakini illatun ghairu qadihatin, ni illa ambayo haileti dosari fil hadithi, kwenye hadithi haileti kasoro. Wadhalika, na hilo, lianna ikhtilafahum, ni kwa sababu tofauti yao wale wapokezi, fi thamani, iko kwenye thamani. La yuathiru, tofauti hii haileti athari fi swamimi maudhui alhadithi, ndani ya maudhui ya hadithi. Wa huwa, nayo maudhui ya hadithi ni anna bai'a dhahabi bidhahabi, kuuza dhahabu kwa dhahabu, idha kana ma'ahu ghairuhu, itakapokuwa kuna pamoja na dhahabu kitu chengine, la yajuzu, haifai, wala yasihu, wala isihi biashara hii. Lakini kama dhahabu kwa dhahabu peke yake bila ya uwepo wa kitu kingine chengine inafaa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, qisatu ba'iri Jabir, kwenye kisa cha ngamia wa Jabir radhiallahu anhu, Allah mridhie, alladhi ishtarahu, ambaye alinunua minhu, kutoka kwa Jabir, annabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimnunua huyo ngamia kutoka kwa Jabir, haithu, kiasi ambacho ikhtalafa arruwatu, wametofautiana na wapokezi wa hii hadithi, fi thamani hadha albairi, kwenye thamani ya huyu ngamia. Hal huwa auqiya, je ni auqiya moja au akthar, au ni nyingi, au aqal, au ni chache pungufu. Fa hadha alkhilafu, basi hii tofauti, la yu'tabaru illatan, haizingatiwi kuwa ni dosari qadihatan, haizingatiwi kuwa ni illa yenye kuleta dosari fil hadithi, kwenye hadithi. Lianna mawdhu' alhadithi, kwa sababu maudhui ya hadithi huwa shara'u nabiyil jamala, ni kununua mtume huyu ngamia, min Jabir, kutoka Jabir, bithamani muayyan, bithamanin muayyan, kwa thamani maalum. Washtiratu Jabir, na kule kuweka sharti kwa Jabir, an yahmila aljamal, ambebe huyu ngamia, ila almadina, mpaka Madina. Wa hadha almawdhu' lam yataathar, na hii maudhui haijaathirika kwa utofauti wa ulioko kwenye kutaja bei. Walam yusabi bi ayi illatin, na hii hadithi haijapatwa na illa yoyote takdahu fihi, ambayo inatia dosari kwenye hii hadithi. Wa ghayatu ma fihi, na kikomo na upeo uliomo ndani ya hadithi hii, annahum, wanachuoni hawa wapokezi hawa, ikhtalafu fi miqdari thaman, wametofautiana tu kwenye kiwango cha thamani. Wa hadhihi laysat bi'illati, na hii si illa qadihatin, yenye kutia dosari fil hadithi, kwenye hadithi. Wa min al-ilali, na miongoni mwa illa alqadiha zenye kutia dosari, an yarwi alhaditha ithnan, ni kupokea hadithi watu wawili, ahaduhuma, mmoja wa watu wawili, yarwihi bisifati annafi, anayepokea hadithi kwa sifa ya kukanusha. Wal akhar, alafu anakuja mwingine, yarwihi bisifati alithbat, anapokea hadithi ile kwa sifa ya kuthibitisha. Wa hadha la shakka, Annaha illatu, na hii hakuna mashaka yote kwamba hii ni illa, hii qadiha inatia dosari. Wasayati alkalamu alayhi, na yatakuja maneno kuzungumzia illa kama hii insha Allah fil hadithi almuttaribi, kwenye hadithi tutakapozungumzia hadithi almuttarib alladhi ittaraba ruwatu, hadithi ambayo wamegongana wapokezi fihi, kwenye hadithi hiyo, ala wajhin, katika wajhi, katika namna ambayo yataatharu bihi almaana, maana inaathirika, inapata athari, kwa sababu huyu amekanusha, huyu amethibitisha, tayari kuna illa hapo. Aktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.